Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga ametoa maelekezo kwa Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya Kiteto, ikiwemo mwezi mmoja kwa afisa manunuzi halmashauri hiyo kuhakikisha vifaa vyote vyenye ubora kama ambavyo viliagizwa kuwepo katika hospitali kupatikana, huku akitoa mwezi mmoja na kuagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. RC Sendiga ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao cha baraza maalum la kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG wilayani Kiteto mkoani Manyara.
Tuendelee kulindiana heshima. Hizi kazi ndio zinafanya tunakuwa na heshima, au sio jamani? Hizi kazi ndio zinafanya utu wetu uendelee kuwa bora. Inakuwaje wewe umeaminiwa, ofisi yako ni hii hapa, mtu anakuletea maji ndani ana wadudu na unayalipia, alafu kisha alipia unafungua chupa na mimina haraka haraka watu kwenye glasi wanywe. Maana yake umehalalisha kununua ule uchafu wewe tu, wewe ni muuaji. Kwa nini tununue vifaa ambavyo kwa akili yako kabisa unajua hiki hakiwezi kufanya kazi pia kwenye hospitali, alafu supplier wamemlipa pesa, alafu kwa madai yao kwamba eti sijui fedha waliompa nani sijui supplier sijui ni ndogo, sijui supplier hela aliyopewa sijui ni ndogo, kwa hiyo sijui hawezi nimesema hivi. Kwa kifupi, hoja hii natamani hata tusijadili ili mimi niimalize. Vifaa vyote si bado havijaja? Tarehe ngapi leo? Usipate stress. Aliyemtafuta supplier mwezi wake huu ni nani? PMU. Mwezi wako ni huu kaka. Kutoka leo tarehe ngapi leo? 19 mpaka 19 ya mwezi wa 7. Vifaa vyote ni vikute pale vikiwa kwenye ubora uliotakiwa na lisi tutasoma pale. Baada ya hapo hatua za kinidhamu zije juu yako. Hayo ndio maelekezo yangu mahususi. Hatuwezi kuvumilia mambo kama haya. Hayapo na hayatakiwi kuwepo. Na si kitu cha kukisoma tu na kukiacha kikae juu juu namna hii. Tunachezaje sekta ya afya? Yaani unachezeaje maisha ya wagonjwa? Uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anauweka kwenye sekta ya afya ni mdogo. Hakuna manunuzi hata mmoja ambaye hajui anachofanya pale kwenye mfumo. Hakuna. Unless mje kutuambia kwamba ule bwana haja qualify kuwa PMU. Kama ni hivyo atolewe awekwe mwingine ambaye anaweza kutufanyia kazi ya manunuzi ya vitu vyenye tija. Mabaraza ya madiwani mmepewa jukumu la kusimamia utendaji wa watumishi, kwa sababu nyinyi mpo karibu na watumishi. Lakini kuna mabaraza mengine mnashindwa namna njema ya kutafsiri sheria na kanuni zenu za kufanya kazi. Kila kitu kwenye halmashauri mnadhani pia ni cha kwenu. Mkuu wa mkoa atatoka ataacha maelekezo yake, akiondoka madiwani akawa anasema huyu tunamtaka. Sasa nataka mkae kikao chenu madiwani mseme yule pale mnamtaka, halafu niambiwe. Namtaka huyo diwani atakayesema PMU yule alichokifanya hicho kafanya sawa sawa, namtaka huyo diwani. Ama naitaka hiyo kamati ili mimi rasmi, tulieni, rasmi nianze mgogoro na baraza la madiwani la Kiteto. Niko tayari, mimi mtu mmoja, nyie wote. Vita mimi ninaviweza. Nimepambana kwenye nchi na watu milioni 60 hivyo. Baraza moja alinishindi. Ni lazima tusimamie uadilifu wa watumishi wetu. Hiyo ndio mojawapo ya sifa ya baraza la madiwani. Baraza la madiwani lenye tija ni ile ambayo linasema hapa kwenye ukweli ni ukweli, kwenye uongo ni. Lakini ninajua kuna baadhi yetu wenye maslahi na baadhi ya idara hapa na vitengo. Sasa nawaambia hivi, maslahi yenu binafsi msiniingizie mbele ya kazi yangu. Yaani hapa mbele yangu hapa asikae mtu hapa mwenye maslahi yake binafsi. Kwa sababu na mwili wangu mdogo mdogo nitakukumba utoamini. Kwa hiyo nataka maelekezo nayotoa yafuatwe na yazingatiwe. Tuna hoja 4 za miaka ya nyuma ambazo kimsingi hizi hoja mimi sizitaki. Sizitaki kwa sababu hoja hizi tatu kati ya hoja hizi 4 zinahusu fedha zetu sisi za halmashauri. Hoja moja tu ambayo ni kuchelewa kukamilika kwa jengo la halmashauri, ambayo na yenyewe nayo sijui ni nini ambacho kinafanya tunashindwa kuifunga hii hoja. Sioni sababu ya msingi. Hii hoja inatakiwa kufungwa.
Lakini tuna mapato ambayo wakala wa ukusanyaji 2013 hakuyaleta. Lakini ajabu ya halmashauri yako, miaka ya nyuma hii hoja hamkuwahi kuizungumzia wala kuifanyia kazi. Na mjua kabisa kuna hela nyingi hapa zaidi ya milioni 200. Milioni 260. Jamani, milioni 260 tukisema tunagawa tu hapa milioni 50 50 kwenye kata za madiwani zile ambazo zina changamoto. Jamani, hatufanyi jambo kubwa huko? Hatupati kura huko? Waheshimiwa madiwani, hii fedha naomba iwe inatuuma. Milioni 260 hii msifikiri ni fedha ya serikali kuu. Ni fedha ambayo imetoka kwa wapiga kura wenu nyinyi wa hapa Kiteto ambao wamelipa ushuru katika maeneo tofauti tofauti. Wakina mama wa sokoni, vijana machinga, boda boda, wenye fremu, kwenye maegesho, machinjioni, zile kukusanywa zile ndogo ndogo zile. Ndio hii milioni 260. Mnakubalije hii fedha iende mpaka hoja hii ife yenyewe? Kwa nini? Yaani kwa nini kamati mnakaa badala ya kuanza kutafuta fedha zenu zije, kamati ndio mnakaa kutengeneza timu ya kuandika barua kufuta hizi hoja? Na nakumbuka mara mwisho nilipoongea na nani mkurugenzi kwangu kuhusiana na habari ya deni la TARURA. La TARURA lilikuwa lile RUWASA na TARURA, nilimwambia sifuti hoja na nitapiga mpaka simu. Na waziri nilimwandikia message nikamwambia naomba usifute hoja hata moja, halmashauri yangu hata moja bila hujaniambia. Sifuti hizi hoja na nitapeleka watu polisi na hoja hizi. Na nitakayemsikia anashadadia kufuta hizi hoja ataniambia kwa nini anashadadia tufute hoja. Hoja zinatakiwa zifanyiwe kazi, hoja haziombewe kufutwa. Tunapofuta hoja tunatengeneza ukurasa mzuri kabisa wa watu kuendelea kuwa wabadhirifu na kula fedha hizi za umma, tukitegemea kwamba kamati hii itakaa na kuomba tufute hizo hoja. Mimi nategemea kamati zenu hizi mkiwa mnakaa kila wakati mwe mnawaza tunapataje fedha zetu hizi. Watumishi wa umma wanaokuja hapa wakitoka hapa wanahamishwa sehemu zingine, si ndio? Lakini tunaweza kuwarudisha hapa waje kutujibia fedha zetu ziko wapi kabla hatujaanza kufuta hoja. Kwa mantiki hiyo, maelekezo yangu mimi ni kwamba kota ya kwanza ya mwaka wa fedha ujao nataka nisikie hili swala Bwana Solo limefanyiwa kazi na nimejua hizi fedha zinarudije. Na katibu tawala, hizi barua za halmashauri ambazo zinakuja kwenu kwa ajili ya kufuta hoja, kila leo kuja kwenu naomba nipewe nione, ili nitafunga safari, nitakuwa nakuja kwenye halmashauri husika nikae na baraza waniambie kwa nini tunashadadia kufuta hoja ambazo zinakuwa zina fedha ndani yake. Huo ni ubadhirifu.